Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Leo tutakuwa tunazungumzia swala zima la sheria ya mirathi. Je, unaifahamu sheria hiyo ama unaisikia tu kama mimi hapa na Elisheba Ndijenyene pamoja na Filbert Gabriel? Karibu sana.
Asante.
Tuanze kwa kujitambulisha jina. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mwajabu Mashaka, ni mwanasheria kutokea ofisi ya Barcade Kigoma, ambapo tunahusika moja kwa moja na masuala ya msaada wa kisheria.
Mmesikia masuala ya nini?
Msaada wa kisheria.
Tunapozungumzia kwanza sheria ya mirathi, tuanze na neno mirathi, tunamaanisha nini?
Tunaposema mirathi tunasema ni zile mali alizoacha marehemu kwa ajili ya kurithisha warithi wake. Kwa mali yoyote ambayo imeachwa na marehemu inaitwa mirathi. Kwa kuna wale ambao ni wenzangu na mimi, utakuta anafariki hana chochote. Yule hana mirathi ya kusema anaacha. Kwa hiyo mirathi ni mali alizoacha marehemu.
Mimi nataka kujua nini lengo kuu hasa la uwepo wa sheria hii ya mirathi?
Lengo la hii sheria ni kwa ajili ya kuangalia namna mali za marehemu ambavyo zinaweza zikawa zinagaiwa. Kwa sababu unajua mtu anapofariki huwa kunatokea mambo mengi, ikiwepo migogoro, ikiwepo watu kutaka kugombania hizo mali. Kwa hiyo hii sheria ipo kwa ajili ya kuwaelekeza namna ambavyo wataweza kufanya hiyo migawanyo ya mali alizoacha marehemu. Ndo lengo kuu hasa la hii sheria.
Na je, ni sheria gani zinazosimamia masuala haya ya mirathi?
Ni sheria za kiserikali kwa sababu kuna sheria tofauti tofauti zinazohusu masuala ya mirathi. Kuna sheria ya serikali, kuna sheria za kimila, lakini kuna sheria za Kiislamu. Unapozungumzia sheria ya serikali, hii hutumika ambapo inaonekana kuwa marehemu alikuwa hafati sheria ya Kiislamu au ya kimila. Yaani yeye maisha yake yalikuwa tu ni ya kawaida. Lakini pia labda ni Waislamu hawataki kufuata sheria ya Kiislamu katika ugawaji wa mirathi. Hivyo mgawanyo wao unaweza kufanyika kwa kufuata sheria ya serikali. Na hii sheria ya serikali mara nyingi imekuwa inatumika na hasasa Wakristo au Waislamu ambao hawataki kufuata sheria ya Kiislamu katika ugawaji wa mirathi. Lakini unapozungumzia sheria ya kimila ni ile ambayo inafuata mila na desturi, haihusiani na watu ambao ni wa labda Waarabu, Wazungu, watu wa Asia ambao ni wageni. Sana sana hii inafuata mila na desturi ambazo watu wako nazo, kwa watagawa mirathi yao kulingana na hizo mila. Lakini pia kuna sheria ya Kiislamu. Sheria ya Kiislamu pia hutumika pale ambapo watu wanakuwa na imani ya dini ya Kiislamu. Wao hutumia hiyo sheria kwa ajili ya kugawana hiyo mirathi. Lakini hizi sheria zote za ugawaji wa mirathi zitafanyika kulingana na namna marehemu alivyoishi maisha yake. Kwa mfano, marehemu hakuwa anafatisha Uislamu. Huwezi ukasema kwamba mimi kwa sababu marehemu alikuwa labda ni Mkristo tukagawane mirathi kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Kwa hizi sheria huwa alikuwa haishi kwa mujibu wa kimila, ni mtu tu anaishi zake maisha yake, lakini hafati mila na desturi. Alafu wewe baada ya marehemu kufariki uje useme kwamba sisi tutagawa mirathi kulingana na mila na desturi zetu ambazo labda marehemu hakuwa anafuata. Kwa hizi sheria zote zitatumika endapo marehemu aliishi maisha yake kulingana na kwa mujibu wa hizo sheria. Kama aliishi kwa serikali, alikuwa anafuata mambo ya serikali, basi mirathi yake itagaiwa hivyo.
Mimi natamani kujua sheria hii ya mirathi ikiwa hivi, umezungumza mzunguko mkubwa sana hapo, ndo bado ambapo watu tunashindwa kuweza kuelewa.
Ndiyo.
Mimi nilikuwa naishi katika misingi ya dini ya Kiislamu lakini ndoa yangu leo mwenza wangu amepoteza maisha, kwa maana amefariki, na ndugu zangu wanataka kutumia sheria ya dini kuweza kunipoka mali zangu.
Ndiyo.
Mara nyingi sana tunaamini kwamba sheria nyingi za kidini zimeegemea katika upande mmoja, si rafiki kwa upande mwingine. Hii sheria nyingine ambayo ni ya umma ya kiserikali inaingiaje pale au ina msaada gani kwangu mimi?
Ndio maana kama nimesema hapo mwanzo kwamba hizi sheria zote zitafatwa kulingana na namna marehemu alivyoishi. Lakini pia kuna kitu kingine hapo katika mirathi kinaitwa wosia.
Umeelewa? Kama marehemu alifariki akaacha wosia, hivi vitu vingine vyote havitajaliwa. Hizi aina nyingine zote za sheria za ugawaji wa mirathi, wataangalia wosia wa marehemu unasema nini. Kwa hiyo kama marehemu amefariki, labda let's say mume amefariki amemwacha mke, lakini hakuacha wosia, maisha yake aliishi kwa mujibu wa Uislamu, basi mirathi yake itagawiwa kwa mujibu wa Uislamu. Lakini kama kwenye kikao cha familia pia wakikubaliana kwamba hii mirathi isigawanywe kwa mujibu wa Uislamu, tugawane kwa mujibu wa serikali, basi pia kama wao watakuwa wameridhia, inaweza ikagaiwa hivyo.
Kwa hiyo manake kama itagaiwa hivyo, labda ionekane kwamba mali ina, labda sheria ya kimila inasema wewe mwanamke inatakiwa urithiwe na marehemu hakuacha usia, na zile mali ziwe chini ya baba mrithi. Kwa hiyo manake sisi watoto hatuna haki ya kuweza kutafuta haki yetu sehemu nyingine. Ndio hivyo inakuwa imekwisha hivyo.
Kama unakuwa hujaridhika na ugawanywaji wa mirathi, kwa sababu tunasema baada ya marehemu kufariki, kinachoanza kufanyika ni kukaa kikao cha familia. Soon baada ya marehemu kufariki, tumeshamzika, tutakaa kikao cha familia. Sasa huku tunakoenda, tunaenda sasa kwenye taratibu za namna ya kufungua mirathi, kwa sababu baada ya familia kukaa na kuangalia namna ambavyo marehemu alikuwa akiishi, kinachofuata tunaangalia kwamba nani sasa atakuwa ni msimamizi wa mirathi endapo marehemu alifariki hakuacha wosia. Umeelewa? Tunaangalia msimamizi wa mirathi kwenye kile kikao cha familia. Kwa hiyo atateuliwa mtu ambaye ataenda kwa ajili ya kusimamia mirathi. Atakapoenda kwa ajili ya kusimamia mirathi, namaanisha yule mtu ataenda mahakamani kwa ajili ya ufunguzi sasa wa jalada la mirathi. Umeelewa? Huyu mtu atakapoenda mahakama huwa inatoa wigo, kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima aende navyo. Lazima aende na muhtasari wa kikao cha familia ambao umemthibitisha yeye kuwa msimamizi wa mirathi, lakini lazima aende na cheti cha kifo cha marehemu, kwamba kweli tuthibitishe kwamba kweli marehemu huyu mtu kweli amefanya nini, amefariki. Kwa atakapoenda na hivyo vitu, itafunguliwa jalada kwa ajili ya kufungua mirathi. Itakapofunguliwa jalada kwa ajili ya kufungua mirathi, hapo katikati, endapo mtu atakuwa aidha hakuridhishwa na msimamizi au kwenye kikao cha familia huku labda hawakukubaliana kwamba tugawe mali kwa namna gani, basi mtu anaweza kwenda kuweka pingamizi mahakamani na kusema kwamba mimi kuna vitu ambavyo sikuwa nimeridhishwa navyo. Lakini kule kule kwenye kikao pia cha familia, baada ya marehemu kuwa ameshazikwa, watu wanakaa kile kikao cha familia, mtu pia anaweza akatoa maoni yake kwamba mimi naona kwa mujibu wa hivi tulivyo, marehemu aliishi kwa kimila, basi mali zigawanywe kwa mujibu wa mila, au aliishi kwa mujibu wa kiserikali, alikuwa tu ni Mkristo mzuri, kwa tutumie sheria za kiserikali kwa ajili ya ugawaji wa mirathi.